Moja kwa moja. Kwa hiyo huu au kikao hiki nadhani kitasaidia namna gani ya ule upatikanaji wa zile taarifa kwetu na kwa jamii kwa ujumla, ili nyinyi pia serikali itambue nini mnachokifanya au kitu gani kinafanywa kwa vijana hao ambao tumewakusudia kuwaendeleza na kuwasaidia kujikwamua katika uchumi. Jambo jingine ambalo ni la kuliongezea ni kukuombeni sana mzidi kwanza kushirikiana na taasisi au na wizara yetu pamoja na hizi jumuiya za vijana ili kuwasaidia wa vijana kama lengo la Mheshimiwa Rais anavyolitaka la kuhakikisha wa vijana wanajikwamua na kupata tija ya maisha yao. Kwa hiyo msichoke juu ya kwamba kuna vikwazo vingi vinakukuteni, lakini naomba mtuendelee kuwasaidia hawa vijana. Lakini na jengine zaidi, tusogeeni katika wizara, tusikae nyuma, tusogeeni, na kama kuna vitu ambavyo mnataka kuvifanya basi milango iko wazi kwenye wizara kwa Unguja na Pemba, tusimame pamoja ili kusimama kulisaidia taifa letu ambalo lengo sote ni lengo moja, ni kuwasaidia vijana.
Tunashauriana kwamba kuna eneo hili au pengine la uchumi wa bluu, au pengine eneo la uzalishaji bora wa mwani, au eneo la uzalishaji bora wa matunda na mboga mboga au usindikaji. Kwa hiyo hapo tunashauriana wadau kuona kwamba mdau ambaye kwamba eneo hili halijagusa, basi kwa pamoja tunashauriana, tunaelekezana kuona kwamba wadau tujikite katika maeneo ambayo kwamba au katika miradi ambayo kwamba bado vijana haijawafikia au haijawagusa au haijawanufaisha. Sasa hii itatusaidia sisi kama wizara kuona kwamba tunaratibu shughuli hizi na zinawafikia vijana, zinaleta tija kwa maeneo yote na kwa huduma zote ambazo kwamba vijana wanahitajia, kwa sababu sasa tunaona kwamba shughuli zimeongezeka, kuna uwekezaji Pemba, tuna viwanda vinakuja. Sasa kwa pamoja tunaona kwamba tutaweza kuendeleza vijana au kushauriana na vijana kuona kwamba huduma hizi zinawafikia kwa lengo na kwa wakati na muda ambao kwamba.
Hasa wanawake wenye ulemavu na wanawake vijana wajane. Lengo lilikuwa ni kwamba haya makundi katika nature yake yamekuwa ni makundi ambayo yametengwa. Ni makundi ambayo yanapata tabu kuweza kukua kiuchumi, lakini kuwezesha uchumi wa familia zao. Kwa hiyo tukaona kwamba katika hali ya kawaida ya maisha, ule mlolongo wa kuishi, life expectancy ya mwanaume ni fupi sana, ya mwanamke ni ndefu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea mwanamke akabaki mwenyewe. Sasa anapobaki mwenyewe, kwa namna gani anaweza akakuza uchumi wa familia yake na uchumi wake mwenyewe? Kwa hiyo tukaona kuna haja kubwa ya kuwashirikisha wanawake wa kada hiyo waweze kushiriki katika mradi huu, wapate angalau mafunzo, wapate stadi za maisha, namna gani ya kuwa na matumizi sahihi ya kifedha, lakini namna gani ya kuweza kukuza uchumi wao na kutengeneza biashara ambazo wanaweza zikawafanya wakaingia katika uchumi rasmi.
Kikao, kwa sababu tumeona miradi mingi mizuri sana inaanzishwa, lakini ufuatiliaji ni bado ni sio mzuri. Yaani tunawapa vijana lakini baadaye tunawaacha wao wenyewe. Kwa hiyo ni muhimu kujua kwa pamoja, kukaa kwa pamoja kama wadau ili tujue tunashauriana vipi baada ya zile changamoto. Na ndio maana nikasema kwenye kikao hichi pia wanawasilisha changamoto zao, na moja ya changamoto ni hiyo, ili kwa pamoja tujue jinsi gani tunaweza kutatua, kwa sababu unaweza kwa mfano taasisi sio ya kiserikali imeleta mradi, imefaidisha vijana, imewapa fursa vijana, lakini katika ufuatiliaji sisi serikali tukaweza tukafuatilia wamefikia wapi wale vijana, labda kitu gani bado wanatakiwa wasaidiwe, kutokana na tangu mwanzo yeye ametushirikisha kama mratibu wa vijana.
Hii inasema kama ni fursa kubwa sana kwa sisi vijana, lakini hata wazee, kwa sababu lengo na madhumuni ni kwamba ni kutaka kuwanyanyua vijana, lakini hata kutaka kuinyanyua jamii nzima ya Pemba kuweza kuingia katika hatua kubwa ya kimaendeleo. Mimi nasema kama ni fursa kwa sababu fursa zipo nyingi sana hapa Pemba, lakini ni kwamba tumekosa kuelewa namna bora ya kuweza kuziendeleza hizi fursa. Nikikumbuka kidogo katika uwasilishaji ambao umetoka kuwasilishwa pale na kiongozi wetu wa CRDB ni kwamba kuna uwezeshwaji. Ina maana kama wewe utakuwa pengine una mradi ambao unahisi kuna changamoto ya mtaji, tayari tumeshapewa go ahead ama tumeshapewa njia kwenda kufikia hayo mafanikio ambayo unayataka kwenda kupatiwa mtaji. Lakini vile vile kitu kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba baadhi yetu tunakosa uelewa. Kwa hiyo mimi nitaichukua hii fursa kwenda kuwaelimisha vijana wenzangu kwamba uwezo wa kuifikia ile ndoto yako ambayo umejipangia upo.
Nimepata faida kubwa katika kikao hichi kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana na nafanya kazi na vijana zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo kwamba nimeyapata ni kwanza ni kuweza kupata project ambazo kwamba nilikuwa sijazifikiria kuweza kuzifanya ama Kuwa na uwezekano wa kuweza kuzifanya kutokana na kutokupata elimu ama kutokupata sapoti yoyote, ila nashukuru tumepata maelezo mengi mazuri yanayohusiana na kuweza kupata sapoti ili kuendeleza kile ambacho mtu anahitaji kukifanya, na mtu anaweza akafanya kulingana na interest yake. Na kikawa mafunzo yamenifaidisha kwamba nikitoka hapa leo niweze kuwafikia vijana wenzangu kwa ajili ya kuwasilisha hili ambalo nimelipata hapa na kuambia kwamba tayari ni muda wetu wa kuanza kujitoa na kuanza kufuatilia vitu ambavyo tunavihitaji kuvifanya, kwa sababu sapoti ipo, ufuatiliaji upo, yani kila kitu.